Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video hapa ambayo inamuonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pale sehemu inaitwa Wavuvi Camp. Hii ni sehemu ambayo ni mpya by the way, mpya mpya fulani hivi. Iko karibu na Coco Beach. Nadhani kwa wale ambao ni wataalamu wa kwenda kwenye mastarehe mbalimbali hapa nadhani watakuwa wanapajua vizuri sana. So juzi kati hapa Diamond Platnumz alikuwa nchini Kongo na kule unaambiwa alikuwa na Alia. So baada ya kurudi Tanzania jamaa amefika akamchukua mpenzi wake ambaye ni Zuchu, ameenda naye Wavuvi Camp kwenda kula burudani za hapa na pale na nini. Na hapa Mange Kimambi ameposti video, inaonekana kabisa ilikuwa ni mida kama ya saa 6 hivi. Yani hii video imechukuliwa na huyu Mshakunaku, ilikuwa kama mida ya saa 6 hivi. Upepo wa bahari upo wa kutosha, wapo pale wametulia. Zuchu kamkumbatia Diamond Platnumz. So unajua kale kabaridi fulani hivi ka upepo wa bahari kwa kanapokuwa kanakuja, mtoto wa watu anamkumbatia mwamba, alafu jamaa alikuwa anamuonesha sijui nini kwenye bahari kule, unajua design kama anabadilisha mawazo kwamba bwana, mimi nilikuwa kule Kongo, nilikuwa na mke mwenzako Alia, lakini usiwaze, mimi na wewe bado tuko pamoja sana, mimi na wewe bado tuko sambamba sana. Sasa Mange Kimambi tu akaja hapa, huyu shabiki akamletea ubuyu huyu ubuyu Mange Kimambi, alafu nakuja kusema kwamba dada Mange, Zuchu na Diamond Platnumz wako hapa Uvuvi Camp karibu na Coco Beach. Mahaba ni kama yote, watu wanapendana bwana. Anasema kwamba Zuchu anavyomshikilia Diamond Platnumz mpaka mimi ninayerekodi mizuka na nipanda. Huyu akaja akasema kwamba I love them together, Mungu awasimamie hadi waone jamani, maana hii kapo inapigwa vita sana. Anasema kwamba na Zuchu hana mambo mengi ila kanaonekana kanajua mapenzi. Anasema kwamba mshua mama yake Khadija Kopa hata niangusha, atahakikisha ndoa inafungwa. Kaweka emoji za kucheka. Mwingine akaja akasema kwamba akamuulize Tanasha Donna Oketch na kizungu chake chote kaishia kutemwa kama chewing gum. Mwingine akaja akasema kwamba si Tanasha ndo aliachwa lakini si Zuchu. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch richa kujua, Mange Kimambi anakuambia richa kujua lugha zaidi ya tano, Kifaransa, Kiingereza, Kiswahili, Kijaruo, Kibelgium, sijui kinini, lakini bado mtoto wa watu akapigwa chini. Bado mtoto wa watu akapigwa chini. Licha kuwa na sura nzuri, kuwa humble, mtoto wa watu kuwa mtulivu, rangi iliyonyoka, lakini bado akapigwa chini. Naona bwana, mtoto mbichi mdogo, umri mdogo, lakini bado akapigwa chini. Na kwa taarifa za chini chini ambazo nazijua mimi ni kwamba Zuchu ni mkubwa kwa Tanasha Donna Oketch. Mwijaku anakuambia Zuchu ana takriban miaka 30 na kitu, lakini Tanasha Donna Oketch ana miaka 26. Kwa hiyo Zuchu ni mkubwa kwa Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha bado alipigwa chini. Kwa sababu kwamba Zuchu kashatupostia huko Snapchat, ila itakuwa Zuchu na yeye kashaanza uraibu, sio kwa staili hii. Mwingine akaja akasema kwamba ukisikia raha ya mapenzi ndo hii sasa, yani ushikwe shikwe, ushikwe ushikike. Au mwingine akaja akasema so dakta. Mwingine akaja akasema ila watu mnachekesha sana jamani. Anasema kwamba oh, sasa kama mliambiwa Diamond Platnumz yupo Kongo na Alia, mlijua arudi tena Tanzania? Anasema Tanzania na Kongo ni masaa mangapi kwa ndege? Hamjui tu kuwa asubuhi mtu anaweza kuwa nchi nyingine, mchana akawa Bongo. Anasema kwamba isee, walimu huko madarasani walikuwa na kazi sana. Akaja akasema nafikiri kila mtu anachukua basi hadi boda. So kuna watu hapa ambao walikuwa wanabisha kwamba bwana Diamond Platnumz yuko Kongo, unatuambiaje tena kafika Tanzania? Lakini watu unaambiwa sasa hivi utandawazi, usafirishaji ulisharahisika sana. Yaani ni wewe tu ambaye bado unatumia mabasi, unasafiri ndani ya siku 8 6, lakini wenzako wanatumia masaa. Sehemu ambayo wewe unaenda kwa siku 7 8, yeye anatumia masaa. Yakaja akasema kwamba subiri zamu ya mwingine kupokea kijiti, sisi tutakuwa hapa hapa. Mwingine akaja akasema mbona video jamani hazifunguki? Kwa sababu kwamba jamani, si umetuambia Diamond Platnumz na Zuchu wewe, kwamba si umetuambia Dai yupo na Zuchu wewe.
Huyu akaja akasema kwamba wenziwe pia walipenda, wenziwe pia walipenda. Tatizo DIAMOND Platnumz anaonesha yuko busy na mambo yake, kwa sababu kwamba huyu mtoto anatia huruma. Yeah, ZUCHU watu wanasema anatia huruma sana kwamba huenda apendwi na nini, lakini ndo hivyo, mwamba anapenda sana. Unajua kila mtu ana bahati yake. Unaweza ukaona kwamba bwana DIAMOND Platnumz labda aliacha watu wengi sana, kwa nini kweli atatulia kwa ZUCHU? Lakini huwezi ukajua, you never know. Wazungu wanasema you never know. Yule ambaye unamzania asiye kumbe ndiye. Mwijaku bwana ni noti kitu kimoja hivi aliwahi kusema siku za nyuma sana kwamba bwana DIAMOND Platnumz atakuja kuoa mwanamke ambaye mpaka dunia yote itashangaa ni wa kawaida sana. Ataruka na vicheche wenye sura nzuri, atalukaluka na wanawake wenye sura nzuri, wenye maumbo mazuri, wenye mwonekano mzuri, wenye shepu kali, lakini atakuja kuoa mwanamke wa ajabu sana, mwanamke wa kawaida sana ambaye hatakuwa hata mitandaoni watakuwa wanamshangaa. So huenda kweli ni ZUCHU, utabiri wa Mwijaku huenda ikawa ni kweli kwamba bwana ZUCHU si ndio watu wanamuona kwamba ni mbaya kati ya wote. Watu wanawake wote waliotembea na DIAMOND Platnumz, ZUCHU ndo anamuona kama mtu fulani hivyo wa mwisho kisura, kiumbo, kinini. Mwingine akaja akasema kwamba mtoa habari ni kijana wa hovyo sana. Mwingine akaja akasema si mchezo, kwa sababu kwamba hadi alisema kwamba D ulisema yupo Kongo na Ali ya wewe. Mange Kimambi akaja akasema hivi watu kaa wewe akili zenu huwa ziko makalioni nini? Anasema DIAMOND Kongo si alienda kufanya show, ulisikia kahamia huko? Akaja akasema sawa dada, tumekuelewa. Anasema kwamba ila dada namaanisha Mange Kimambi, mabosi wako tunaomba ubadilishe style ya wigi please. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.